Hamisi TV Online. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa baadu. Kwa mara nyingine tena ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na kutajiana faida mbalimbali za miti ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba na imekuwa ni sababu ya miti hiyo kuwa ni ponyo kwa maradhi mbalimbali ambayo yanatusumbua sisi wanadamu, na tutakapotumia kupitia miti hii tunapata faida nyingi sana kutumia miti hii ya asili. Basi kuwa na mimi ndugu yako Al-Ustadh Khamis bin Ali mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufaidika. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, ni kuombe ndugu yangu kubonyeza alama nyekundu kwa kusubscribe na kushare na kucomment. Leo ndugu zangu, naelezea tatizo linalosumbua akina baba, swala la ngiri. Tatizo hili ndugu zangu linawasumbua watu wengi sana kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Kwa maradhi ya ngiri ndugu zangu, kwa maana korodani kupanda juu ama kunywea, basi leo na kuelekeza utumie nini, dawa gani ya kuweza kuondosha tatizo hilo la ngiri. Ikiwa wewe unasumbuliwa na ngiri, basi sikiliza haya ambayo mimi nakuelekeza na uweze kutumia na kupata faida. Tumia unga wa majani ya mti huu wa mtopetope. Tumia unga wa majani, kwa maana majani ya mti wa mtopetope yasage vizuri upate ule unga wake. Ukishapata unga wa mti huu wa mtopetope, chukua na unga wa mti unaoitwa mkunazi, unga wa mkunazi. Ukishapata unga wa mti huu wa mkunazi, vile vile tafuta na unga wa mvumbasi, kivumbasi kile kidogo. Tafuta unga wa kivumbasi, maana kivumbasi chako ukitwange vizuri kikiwa kimeshakauka na upate ule unga wake. Ukishapata unga wake ndugu zangu, utaweza kuchanganya pamoja dawa hizo tatu. Majani ya mti wa mtopetope, yani unga wake, unga wa majani ya mti wa mtopetope na unga wa mti wa mkunazi na unga wa kivumbasi. Ukishapata unga zako hizi, ama unga wako wa mtopetope, unga wako wa mkunazi na unga wako wa kivumbasi, changanya kwa pamoja. Kisha baada ya hapo ndugu zangu, tumia dawa hizi kwenye uji wa sembe. Tumia katika uji wako wa sembe. Hakikisha kwanza unapika kwa pamoja dawa hizo zote. Chukua dawa hizo zipike pamoja na uji huo, na ili ichemke pamoja katika uji huo. Ukishapata mchemko huo, basi tumia vijiko viwili kwenye maji ya lita moja. Ukisha yani katika mchemsho wako huo wa dawa yako hiyo kwenye uji, tumia vipimo hichi ama kipimo hichi ambacho mimi nakuelekeza. Tumia vijiko viwili vya unga ambao umeshautayarisha, weka kwenye maji ya lita moja. Unga wako ambao tayari umetayarisha kupitia aina tatu ya unga wa majani wa mti wa mbaazi na unga wa mkunazi na unga wa kivumbasi. Ukishachanganya kwa pamoja, chukua vijiko viwili alafu changanya kwenye uji. Uji huo uwe unapikiwa kwa maji ya lita moja, lita moja. Na baada ya hapo ndugu yangu, utaweza kutumia kunywa uji huo kutwa mara tatu kwa siku 14. Tumia kunywa uji huo kutwa mara tatu kwa muda wa siku 14. Kunywa asubuhi, kunywa mchana na kunywa jioni, na dumisha hali hiyo kwa muda wa siku 14. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tatizo hilo litaweza kuondoka kabisa.
Tatizo la ngiri ambalo wewe linakusumbua. Ni mimi ndugu yako Al-Ustadh Khamis bin Ali, tuko Dar es Salaam, Tanzania. Usisahau kuungana na sisi kwa kila kipengele kwa kubonyeza alama nyekundu, kwa kusubscribe na kushare na kucomment.
Hamisi TV Online, usisahau kusubscribe na kushare na kucomment.